Mganga. Nimekupigia sasa hivi kuna masharti nimesahau. Umesema nichukue nini na nini? Mimi shida yangu sio kumuua, yaani mimi shida yangu hayo tu mwehu, aniachie hii nyumba yake na vitu vya ndani tu basi. Nimekwambia sitaki kumuua. Boxer kwake rahisi. Sasa unanidafia mimi huyu. Yaani boxer kiurahisi nachukua, ngoja sasa hivi ngonishe kazi. Wewe. Mganga ameniambia nipe boxer yako sasa hivi mimi nikafanya kazi zangu.
Nikakwambia kivipi?
Kaniambia hivi kuna masharti kanipa kukuua. Mimi nimekuona wewe kwa sababu nakupenda, nataka kukuua. Kwa hiyo cha msingi hapo nivulie hiyo box yako hiyo, nimpelekee mganga sasa hivi nayo box yenyewe sasa hivi na unyevu nyevu ndio nzuri yenyewe hiyo. Nimpelekee mganga afanye mambo yake, mimi ni nini? Uwe mwehu tu hapa, mimi nimiliki nyumba.
Sasa mambo ya mganga ametoka wapi?
Kwa sababu mimi sifaidi kuwa na wewe, hata si bora unalala peke yangu. Yaani mwanaume umelala hivi nikashuka mimi nakaa peke yangu na kanga moja. Bora tu uwe mwehu nikae nijue mwenyewe nyumba nzima naishi peke yangu sina mwanaume. Naomba hiyo boxer.
Sasa nimekwambia nitakunywa leo alikasusu.
Yaani kasusu alikasusu zikikataza zikifungiwa kwenye nchi unakunywa nini?
Basi nitatafuna miogo na
Miogo, hiyo miogo wakulima kikata kulima unakula nini?
Tafanya mazoezi.
Mazoezi jimu zikifungiwa utafanyia nini? Baba usinichanganye. Naomba boxer hiyo. Chagua moja ufe au nipe boxer.
Haya, njoo nijitahidi tu.
Wewe ndio hivyo unaanza kuvaa makopa unaomba msaada. Hivi mtu unataka hivi? Unaingiza mikono au? Nyambulika mtoto wa kiume wewe unakaja kaja hivyo. Umejibaka bleach kama Mkongo. Wakongo wenzao wako hivyo, Kongo wagumu. Ushaelewa? Wagumu, mtu mbaba mgumu na midevu yake. Sio wewe unakaa eti njoo. Awe, we! Koma. Kalia pembeni.
Naomba niongee na mganga wako, naifuta namba.